Na ulivyo mvivu kula matunda. Kuwa makini sasa mbegu hizo.
Niko makini Kivi. Acha kunifanyia hivyo. Ina kila wakati mwingine.
Haya sawa, nisamehe mimi mama kwa kuwa na hofu juu yako.
He? Usiniambie kama unataka kukasirika.
Umewahi kufanya kazi sehemu yoyote ile?
Ndio, lakini nimeacha.
Kwa nini?
Kwa sababu malipo hayo hayakuwa mazuri.
Wewe ni daktari. Unajali zaidi malipo kuliko utu.
Sijamaanisha hivyo boss. Namaanisha nilikuwa nafanya kazi katika zahanati kwa muda, lakini nilifanya kazi huku nikitafuta sehemu nyingine.
Naomba basi uchukue barua kule ambapo ulikuwa unafanya kazi mwanzo.
Tayari nimeshamtoa Switi na nimetoka kuongea naye sasa hivi.
Oh. Wow. Anasemaje?
Alikuwa anaulizia biashara yake, nimemwambia hana chake.
Ah, Madam Switi. Natamani kuiona sura yake.
Hii dunia imenigeuka mimi. Yaani Switi mimi sina pa kwenda.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.
Nataka mzigo mzuri wa carpet kutoka Uturuki kama hizo mlizoposti.
Hakuna shida, unaweza ukanitumia kwenye WhatsApp yangu nikaziona.
Na nauhitaji kwa haraka sana.
Tutajitahidi kuwahi kukununulia mzigo wako na kukusafirishia haraka iwezekanavyo. Na natumaini utaupata kwa wakati, wala usijali.
Sawa.
Na kutumia namba ya sekretari, nafikiri atakuelekeza namna ya kufanya malipo.
Okay, hakuna shida.
Asante. Halo?
Halo?
Niambie mke wangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Vipi wewe?
Niko poa. Kazi tu hapa. Vipi lakini umekula?
Tayari nimeshakula. Wewe je?
Nilikuwa na wateja wengi sana leo. Ndio nataka nitoke nikale sasa hivi.
Jamani, hakikisha unakula kwa wakati. Na sio kujishindisha na njaa, ukijifukiza na mikazi.
Sawa. Vipi wewe, hujapata maumivu tena?
Hamna bwana, nimekwambia niko sawa.
Sawa basi, lakini usisahau kuwa makini.
Sawa.
Okay, baadaye.
Kazi njema.
Asante.
Yaani hapa kama namuona ndivyo juu juu. Nimemwambia nipo sawa, lakini hataelewi.
Mke wangu, unajua nimefurahi sana kusikia matokeo yako.
Hata mimi nimefurahi mume wangu. Naisubiria hiyo siku kwa hamu.
Hata mimi mke wangu, na naisubiri sana hiyo siku.
Na unajua leo mambo yalikuwa mengi mume wangu. Sijakuuliza kabisa. Vipi? Usaili uliendaje?
Ulienda vizuri mke wangu. Wamependa CV yangu. Lakini ili waniajiri wanahitaji barua ya sehemu niliyokuwa nikifanya kazi awali. Barua ya wasifu. Na kama unavyojua mke wangu, pale hawawezi kunipa barua nzuri.
Pole. Na matumaini utapata mume wangu. Ila najutia sana nisi.
Amy, usianze tena mambo ya kujilaumu mke wangu. Ulimsikia kabisa daktari alivyosema. Hautakiwi kuwa na stress.
Basi tufanye hivi. Sasa hivi nimepona. Hakuna haja kabisa kuendelea na matibabu. Na si unajua tunamlipa pesa nyingi mwanasaikolojia kwa sababu ya matibabu yangu. Akiba inabaki kidogo. Sitaweza kuendelea na matibabu tena.
Mke wangu, usiseme hivyo. Afya yako ni muhimu.
Hapana, niko sawa sasa hivi. Nimepona kabisa.
Hata mimi mke wangu, na naisubiri sana hiyo siku. Ni mpaka pale daktari ataposema basi. Hatuwezi kuacha matibabu. Kumbuka mimi ni daktari. Haturuhusiwi kabisa kumkatisha mgonjwa matibabu. Labda iwe ni sababu za kiafya. Utaendelea na matibabu na mambo mengine yote nitamudu. Unanielewa mke wangu? Usijali mke wangu, nitapata kazi. Wewe mwenyewe si umesema hapa? Au ulikuwa unanipa moyo tu? Hili nalo litapita mke wangu, na tutakuwa pamoja tu. Naweza kukabiliana na kila kitu.
Kuna ajenda nyingine tofauti na hii?
Una kikao na mteja bosi.
Saa ngapi?
Saa 9.
Sawa. Mpigie simu mkumbushe afike kwa wakati, kwa sababu leo natakiwa kuondoka mapema.
Sawa bosi.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota.
Nisikilize kwanza Suzi mpenzi wangu. Mbona unakuwa hivyo? Eh?
Hivi James, unataka nini kutoka kwangu? Eh? Mbona kuwa msumbufu kiasi hiki lakini? Yaani umeniganda kama ruba wewe. Hutaki kunipa nafasi hata ya kupumua. Nimechoka. Nimechoka na hekaheka zako James. Mbona wanawake wako wengi sana? Katafuta kumsumbua, kwa nini mimi? Nimeshakwambia sikutaki. Hebu elewa basi. Nimetumia lugha nyepesi ya Kiswahili kukuelekeza, lakini hutaki kunielewa. Niongeaje? Hebu kuwa na huruma na mimi.
Sawa, lakini mimi nakupenda wewe. Nisikilize Suzi. Saizi nina kazi nzuri, eh? Najiweza kabisa. Yaani nafanya kabisa kazi ya halali.
Kwani hapo mwanzo haukuwa na kazi nzuri wewe? Eh? Tatizo lako wewe unapenda mambo makuu James. Na hiyo tabia yako hiyo haiwezi kubadilika haslan. Ni kama ngozi yani. Ninachokuomba kutoka kwako James ni kitu hiki kimoja tu. Katafute mwanamke mwingine atakayeweza kukuvumilia wewe.
Lakini mimi nakupenda wewe Suzi wangu, eh? Na sio kama nina kazi nzuri, na biashara yangu, yani kubwa tu.
Sitaki kusikia kelele zako James. Sikupendi, sikutaki na sikuhitaji James. Katafute mwanamke mwingine. Hebu ondoka nyumbani kwangu wewe. Ondoka James.
Usinifanyie hivyo mpenzi wangu please. Saizi na biashara yangu, tutakuwa tuna maisha mazuri tu kama ya watu wengine.
James, wewe haujielewi. Umesahau kwa nini tuliachana mimi na wewe? Kwani mimi nilishakudharau kwa sababu ya kipato chako hata siku moja? Eh? Naona haujaingiza bado akili James. Naomba uende ukakae ukajifikirie tena.
Suzi, unataka nifanye nini ili unisamee? Nimefanya kila kitu Suzi wangu. Kwani usinisamee tu? Kwani shida iko wapi? Alafu wahenga wanasema samee 7 mara 70. Mimi ndio kwanza nakakosa kamoja tu. Si ungesubiri basi hata makosa yafike 71. Ndio usinisamee kabisa. Nisamee bana mpenzi wangu.
Wewe, naongea kwa mara ya mwisho James. Sitarudia tena. Sasa endelea kunisumbua nikakushtaki polisi.
Ah, Suzi nisikilize kwanza Suzi. Nisikilize wewe Suzi wewe. Wewe mambo gani hayo unanifanyia Suzi na wewe? Si unisamee tu. Ah, mimi siondoki hapa bwana hapa. Haiwezekani. Haiwezekani, mimi kosa gani nimefanya tafikiri nimeua mtu? Ah. Mimi siondoki hapa mimi. Ah. Mtu gani sio mwana? Wewe kunisamee kosa kadogo tu hapo. Watu wanafumaniana huko wako juu na wanasameana hapo. Haiwezekani bana. Ah. Wewe Suzi wewe, unanikuta hapa mimi. Mimi siondoki hapa.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni.
Kwani tumbo linaniuma namna hii jamani? Naona sasa nimezidi. Itabidi nifanye kama Kiva alivyosema. Kesho tuende hospitali.
Nilikwambiaje? Ukifika nyumbani, cha kwanza peleka begi lako ndani Clara.
Baba, nitaweka begi baadaye.
Clara, kabadilishe nguo ulale. Alafu ukiamka Ufanye homework then ndo uangalie katuni, sawa?
Afadhali mama angekuwepo tu.
Ndo hayupo sasa.
Niletee mama mwingine.
Clara, nenda kabadilishe nguo basi. Sawa mama.
Nimesema niletee mama mwingine baba.
Sawa.
Kweli?
Ndio. Ah, nenda kabadilishe hizo nguo.
Mke wangu, umegoma kabisa kulala leo.
Mimi sina usingizi.
Halo mama. Ndiyo mama, sisi tupo salama, sijui huko. Pole. Unaendeleaje lakini? Lini tena mama? Basi sawa mama, tutawasiliana.
Mama naumwa?
Ameanza kulalamika siku nyingi kidogo, na alisema ameenda hospitali, lakini bado anaumwa. Ila amesema anakuja Dar ili aweze kutibiwa vizuri na madaktari wa huku.
Hivyo itakuwa vizuri.
Amesema anakuja kufikia hapa na sio kwa dada.
Na wewe umekubali?
Ndiyo mke wangu.
Kwa nini unanifanyia hivi Suzi wangu? Eh? Unataka nifanye nini ili upate kunisamehe? Nani? Karibu. Unaenda wapi? Unaenda.
Umeshangaa kuniona eh? Surprise! Nimetoka jela James.
Unafanya nini hapa sweet? Eh? Sitaki kujihusisha na wewe tena baada ya yale yaliyotokea.
Urafiki wetu ni mkubwa sana James, na hauwezi kuvunjika kirahisi namna hiyo.
Unataka nini kutoka kwangu?
Nitakaa hapa James mpaka pale mambo yangu yatakapokuwa sawa.
Eh? Mungu wangu nimekwisha. Sweet hapa ndani ya ukai, nakwambia haki yangu mama yangu ndani ukai hapa. Ukai hapa ndani wewe nakwambia. Unanivamia mimi, unanivamia? Unanivamia? Haiwezekani. Unakujaje bila taarifa? Kwa mtu unatakiwa uombe, unakuja bila taarifa. Hapa ndani ya ukai utaondoka. Labda sio mimi James Master Plan. Nakwambia wewe. Mtumbulie macho yako hapo. Unaondoka huko ndani. Wewe vipi? Nitakaa hapa mpaka mambo yangu yakamilike. Kwa nani? Kwangu mimi? Changanikiwa wewe.
Ana. Ana. Nini? Eh? Tumbo umefanya nini sasa jamani?
Tumbo linaniuma hivi.
Limeanza muda gani?
Sio muda. Nisiende nenda hospitali hivi.
Twende tena. Mungu wangu, damu. Ana unatoka damu. Wewe.
Mwanangu.
Emu amka twende hospitali. Twende hospitali, nyanyuka.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani umekaa huko na kuamua tu kuja kuhamia nyumbani kwangu baada ya yale yote yaliyotokea. Nakwambia hivi, naomba utoke nyumbani kwangu kabla sijakasirika.
Nimekwambia siondoki na hauwezi kunifukuza James.
Unasemaje wewe? Sasa naona unataka kuleta mazoea na mimi.
Wewe.
Sweet, naomba utoke nyumbani kwangu.
Yaani James, ole wako niguse kwa mara nyingine. Nitapiga makelele kama unataka kunibaka. Na zote naijua akili yangu vizuri wewe.
Ni nani atakaye kuamini wewe? Na ulivyo muongo mkubwa wewe. Umekaa huko jela wewe, lakini jeuri yako bado haijaisha. Hivi wanafundisha nini huko jela huko? Wanafundisha nini? Yaani light ungekuwa unaniomba mimi ushauri. Yaani wewe itakiwa kupe kazi ngumu za kufyatua matofali, kubeba zege, yaani uchimbe visima vya maji, uchafu viboko 5 asubuhi, 12 kesho, viboko 64 kesho yake asubuhi. Wewe ungeshika adabu wewe. Naona alikuwa anakulelea kimayai mayai tu. Na kwa hali yako hiyo switi, ilitakiwa ungekuja uniombe kistaarabu kwamba James, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu na tumefanya kazi pamoja. Naomba nikae hapa kwa muda mfupi, mambo yangu yakikaa sawa nitaondoka. Lakini sio hivi unavyonivamia na kuniforce. Lakini hata kama ungekuja kuniomba kistaarabu, nisingekukubalia. Wallahi nisingekukubalia wewe mwanamke. Sasa nasema hivi, simama na uondoke nyumbani kwangu kabla sijakuitia makelele ya mwizi.
Hebu jaribu tuone. Kati yangu mimi na wewe ni nani ataaminika na sura lako hili? Nimekwambia kwa siku kadhaa tu. Kwa nini unakuwa sio muelewa lakini eh? Hivi unakumbuka nishai kukusaidia kipindi uko na shida wewe? Kama binadamu itabidi ujifunze kurudisha fadhila. We mtu gani wewe?
Sikumbuki kupokea msaada wowote ule kutoka kwako Sweet. Na kwa sababu saizi ni usiku, sema basi tunakuonea huruma na heshimu haki za kibinadamu. Lakini isingekuwa hivyo, ulikuwa unaondoka saizi. Saizi ungechanganya miguu yako hiyo usepe. Sema lala. Lakini kesho asubuhi, yani asubuhi, yani kukikucha tu, yani ile pilu, beba vilago vyako na usepe. Sitaki kuona hiyo sura yako hapa. Nitakuharibu. Jinga mkubwa wewe.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi